Mike Tyson mwamba alitikisa dunia kutokana na ngumi zake alikuwa akipigana miaka ya nyuma. Mchezo wa box ulifika mahala pake, aliyefanya watu wengi wapende ndondi miaka ya nyuma 90 90, vijana wengi waliingia kwenye ndondi kumfuata huyu jamaa, upiganaji wake ulikuwa sio kitoto. Sasa Mike Iron Tyson jina lake halisi anaitwa Michael Gerard Tyson. Kazaliwa pale Fort Greene, Brooklyn, Marekani, New York. Kazaliwa mwezi Juni tarehe Juni 30, 1966. Kaka yake kwa jina la Rodney, alizaliwa mwaka 1961. Ana dada yake mwingine anaitwa Denise. Huyu Denise bana alifariki mwaka 1990 mwezi wa pili akiwa na miaka 24 tu, Tyson akiwa bado janki. Tyson bana mama yake mzazi Tyson kazaliwa pale Charlottesville, Virginia. Lakini ukiangalia mama alikuwa shughuli zake ni umalaya. Yaani nikisema umalaya umenielewa. Uhuni na kazi nyingine za hapa na pale ambazo hazifai katika jamii. Alikuwa mama mmoja aeleweki, mambo kibao. Lakini babake Tyson alikuwa anaitwa Porcell Tyson, lakini Porcell Tyson ilikuwa sio jina lake. Takaangalia hapo mbele jina lake halisi ni lipi? Alikuwa jamani taxi driver afu muuni kitambo, yani kazaliwa pale, hajazaliwa Marekani. Babake alikuwa ametoka Jamaica kuja kutafuta maisha pale kule kwa Marasi. Kafika pale lakini hilo jina sio la kwake la Porcell Tyson. Liangalia hilo jina sio la kwake. Huyu jamaa anaitwa Jimmy Kilpatrick ndio jina lake halisi, lakini majina alikuwa anayapwimpwa na badilisha badilisha kutokana na viwanja vyake. Lakini huyu jamaa amekulia pale Greer Town, North Carolina. Lakini ukiangalia alikuwa na mishe zake nyingi pale mjini anazifanya fanya, alikuwa jirani na mtu mmoja aitwa alikuwa mcheza baseball mashuhuri pale. Huyu bwana Kilpatrick bana au Kirkpatrick akawa ameshaoa. Akaoa akapata mtoto akamwita Jimmy Lee Kilpatrick. Alivyokaa nao pale karibu na shule moja pale inaitwa Charlotte High School jirani pale, miaka 65 mpaka 59 mpaka 65 hivi ndio miaka yake. Unaona? Huyu jamaa bana kufika miaka 60 na kitu hapa, 50 na kitu mpaka 60 akawa ametelekeza familia. Jamani, muuni kishenzi huyu babake Tyson akatelekeza familia, akaishia zake viwanja vingine, akaenda zake Brooklyn huko. Huko Brooklyn akamkuta mama mmoja anaitwa Lorna Mae Smith Tyson. Unaona? Ile jina Lorna Mae Smith Tyson ndio jina la mamake Tyson. Sasa jamaa kufika pale akabadilisha jina kabisa kutoka la Kilpatrick akachukua la Tyson la yule mama aliyomkuta pale ili kuficha maso yake. Akawa analelewa na yule mama bwana, kaa ndani kwenye mageto nini, lakini akawa analisha familia kwa njia ya ovyo sana, anafanya kamari, kupiga roba, kila kazi. Taxi driver muuni sana pale mjini. Unaona, alikuwa street guy kwa kifupi huyu mzee huyu. Naona na babake anakili hilo. Tyson mwenyewe anakili hilo kwamba babake alikuwa sio mtu wa kawaida, alikuwa kijana mzee wa ovyo sana. Basi jamaa Tyson alivyozaliwa tu akatelekeza tena familia, akatoka nduki. Huyu jamaa alikuwa na tabia yake. Unaona? Hakuiangaza na familia kina Tyson, akatoka nduki. Huyu jamaa alifariki mwaka 1992, lakini hatuna story naye sana, tumwache. Alivyotelekeza familia, familia ikabaki pale St. Bedford Stuyvesant mpaka ikaja kuelemewa vibaya mno na familia na masuala ya financial, yani masuala ya fedha. Mama hoi bin Tabani ana mchongo kabisa, yani mambo ndo hayaendi kabisa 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 kabisa. Inakuweje? Tyson bwana akawa ndo hivyo. Akiwa na miaka 10 Tyson anachokifanya akaingia mtaani kutafuta maisha. Masuala ya shule tena hapawezekani, familia imekuwa ngumu. Kutafuta maisha sasa, maisha aliyatafuteje? Tyson akaingia kwenye uhalifu wa hali ya juu sana. Unaona? Sasa akawa anafanya uhalifu akiwa na miaka 10 tu. Sasa umaarufu alipata vipi? Watu wengi waligunduaje kama jamaa anajua ngumi? Tyson alikuwa anaiba njiwa, anawafuga kwenye mabanda yake huko nyuma ya nyumba yao huko. Sasa siku moja njiwa yake akaibwa na mwamba mmoja. Sio aliibwa, kwanza njiwa aliporwa, unajua eh. Huyu njiwa aliporwa. Aliporwa na mwamba mmoja hivi, afu ni mkubwa kwa Tyson, yani mkubwa kabisa yani. Ya la sio si size yake. Tyson akapora ile njiwa akamfuata jamaa, nipe njiwa wangu mbele za watu. Bwana vipi dogo, ndio kunizingua. Miaka 10 hiyo akamzingua mshikaji. Inakuweje? Aileta njiwa wangu, mimi siwezi kukupa njiwa baba mdogo. Wewe unazingua. Na kama vipi mimi nitakuzingua wewe. Basi jamaa alichokifanya, ugomvi ukaanza. Jamaa alipasuka kwa mtoto mdogo wa miaka 10, pigwa ngumi ya mdomo, chana mdomo vibaya mno. Watu wakaona ule ugomvi wakajua, do udogo mbona namna gani vipi? Mbona kitu huyu. Akafika miaka 13 Tyson tayari kashakamata na polisi mara 38. Mtazamaji wangu huenda hata mara moja je kuingia Central, hata mara moja, mara mbili hajafikisha, labda tano kujitahidi, lakini jamaa mara 38 miaka 13, piga mahesabu sasa jinsi gani jamaa alikuwa mlugaluga. Basi baada ya hapo akaja kuacha shule. Ilikuwa ni shule ya boys pale Johnstown, New York. Akaacha shule akaanza kuonekana na mtu mmoja Bobby Stewart. Alipenda sana upiganaji wake, akampata taarifa bana, Bobby Stewart ni mmoja ya mabondia bora sana kwa kipindi hicho. Akamwambia namuona ndogo nimfanye training. Kwa kile alichokifanya pale Naona kama atakuwa akifanya training nzuri atakuja kutisha. Akatafutiwa manager Cus D'Amato. Unaona? Akaona aache shule kabisa. Unaona? Aache shule kabisa Tyson, ambaye baadaye sasa alipata tuzo mbalimbali. Jamaa akawa ameataki shule, ameingia mtaani kujifunza sana, fanyaje, inakuje kuaje, nianzeje anzeje hapo kupitia sasa. Tyson kashapata mwalimu, kapata manager. Nini kilitokea? Tukutane wakati mwingine ili tuweze kueleweshana nini kilimkuta Tyson, nini kilitokea baada ya hapo, tujue mwendelezo wake. Mike Iron Tyson, gwiji wa ngumi ulimwenguni. Ana mambo mengi sana ya kumzungumzia jamaa, mengi sana. Usikose tena wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi.